Na dakika 90 zimekamilika, mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 3. Wewe kama shabiki wa Yanga, kwanza ushindi huu unaweza kuzungumzia?
Ushindi wa leo nasema namshukuru Mungu kwa vijana wamepambana, wamepigana hali na wametupa matumaini wananchi. Leo tunasema tuna furaha kubwa, tunaondoka na furaha kubwa ambayo tunaondoka nayo na ushindi wa magoli 3 na pointi 3.
Dakika 90 zimekamilika. Aziz Ki amefanikiwa kufunga, lakini hapo awali kwenye michezo ya nyuma hakufanikiwa kufunga na wala performance yake haikuwa hivyo. Mashabiki wa Yanga walikuwa wanaamini wamepigwa kwa Aziz Ki. Kwa mchezo wa leo wewe ulivyomwona unaweza kuzungumza?
Mimi kama mimi nasema Aziz Ki tulikuwa tukupigwa kwa sababu Aziz Ki alionekana katika michezo ya kimataifa na alicheza kwa hali na alikuwa anafanya yake. Na sisi kama sisi wananchi tulikuwa kabisa kabisa tulikuwa tunajua kama sisi Aziz Ki hatujapigwa, na wale wenzetu mikia walikuwa wanaongea kwamba mmepigwa, mmepigwa. Jezi namba 10 haijafanya kazi, lakini leo jezi namba 10 imedhihirisha kufanya kazi na kwa kweli kipindi cha pili katupia goli la 3 safi kabisa.
Wewe ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans na umekuja kwenye mchezo huu wa Mtibwa na umekuwa ukijitokeza mara kwa mara, lakini hauoni. Watazamaji wanatamani kujua wewe kama shabiki nini kinakuvutia na unaelewa vipi ukifika uwanjani?
Mimi kama mimi kweli sioni, lakini katika matukio ya uwanjani huwa kwa sababu nina rafiki yangu ambaye yeye ananihadisia matokeo yote ambayo yanatokea ndani ya uwanja. Kila kinachotokea ananijulisha, kila kinachofanyika ananijulisha. Kwa hiyo na mimi niko katika hali na morali na furaha, naondoa stress ndani ya kichwa changu, na sina mawazo, na kuwa na furaha kabisa na amani.
Watu wanapenda kujua kwa nini ulipenda mpira wakati kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wa design yako wanaweza kuvipenda na vikawa rahisi kuvijua. Kwa nini ukawa mpira wa miguu?
Mimi kwa kweli kwa sababu sikuzaliwa moja kwa moja kutokuona, huku kutokuona nimeupatia ugonjwa ukubwani, ni pressure ya macho, lakini mpira pia na mimi vile vile nimeucheza. Ndio maana mpaka leo naupenda mpira na ufurahia mpira na nausudu kweli kweli mpira.
Unaitazama Yanga yako.
Yanga yangu.
Fiston Kalala Mayele Pele amefunga goli leo, lakini mashabiki wengi wanaonekana sio kwenye performance ile, sio Fiston Mayele yule juu yake ambapo yupo Laurent Lusajo na amefikia goli 3 za Moses Phiri.
We huyo mtu usimzungumzie. Huyo mtu ni mtu hatari. Huyo mtu vitu vyake vyenye leo vimedhihirisha. Yule mtu ogopa moto akotia mbali. Yoyote anasegea mbali anapelekewa moto. Yule mtu ni mtu hatari na mtu wa kuchungwa na mtu wa kuogopa.
Lakini magoli anaongoza Laurent Lusajo.
Huyo ni basikeli ya miti tu ambayo inaweza kutilika mlimani juu mlima bondeni mlimani isiweze kufika. Kwamba hata mwaka jana huyo Lusajo alipepeta pepeta, mwisho wa siku tulimkuta bondeni hapo tukamwacha na mizigo yake, sio alibeba kuni, sio alibeba mawe, mwisho wa siku yule Mayele anapepea.
Watani wenu wamemleta Moses Phiri ambaye naye ana goli 3 ambazo Mayele amezifikia mechi ya leo.
Huyo mlevi tu huyo, analota nguvu za soda tu huyo. Kesho na kesho kutwa tunamwacha tu huyo. Ana lolote. Miguu yake imeenda kushoto kutupu kama mcheza dogoli tu.
Asante sana.
Nashukuru.